Leo bwana ndo leo. Leo bwana afile munu asigale munu. Yaani anakufa mtu anazaliwa tena mtu leo. Leo ndo leo. Leo sisi ndo tunakwenda kwenye mazoezi leo.
Mazoezi na timu kama ya Coast.
Sana tu. Sisi tunakwenda kafu. Sasa leo ndo mazoezi yetu leo.
Coast timu kubwa kabisa, wenyewe wanakwambia timu ina viwango vya juu sasa hivi katika ligi inasumbua. Wao wanasema unaenda kufanya mazoezi wakati leo ni finali.
Coast mbele ya Yanga tumempiga fainali, nusu fainali Simba atakuwa Coast. Nao walijipanga. Sasa tunaambia hivi leo wasimame upande ule ule wa Coast, waangalie tena leo bato lake.
Kwa hiyo leo Simba watakuwa Coast B.
Nasemaje? Simba na Coast baba mmoja kasoro mama tu wale. Mwelewa bwana? Sasa sisi tunaambiwa wachanganyikane wote wawe pamoja. Shughuli yao iko kule leo. Leo atakula mtu pilipili leo. Ugali na pilipili utalika leo. Mimi nakwambia dada. Amini usiamini macho yangu. Leo sisi tunakwenda kwenye mazoezi.
Coast anasema yeye ana ukuta ambao atamzuia mtu kama Fiston, mtu kama Faisal, wale wafungaji wako ambao wewe unawategemea wasipite ili apate ushindi.
Katika beki bora wa Coast jana wametangazwa. Manake beki bora wameonekana Yanga jana katika uchambuzi wa redio. Wao wachambuzi wenyewe wa redio jana wametangaza mabeki bora wametoka Yanga Afrika.
Pale kwenye beki bora pale kuna Inonga, kuna Mwamnyeto, kuna Juma Shabani.
Yaani Kibangala naye umemwona.
Yaani Kibangala ni anagombea kiungo.
Kiungo beki wa nyuma, beki wa chini. Yule beki wa chini.
Sawa, anaweza akatumika kwenye kiungo, anatumika kwenye beki.
Tuangalia na approach ya beki, kocha kapanga vipi?
Lakini Coast wameonekana kuipania sana hii mechi.
Watoto wadogo tu. Watoto wadogo tu. Mbele ya Yanga Afrika, Yanga Afrika nani? Kaongea Simba mwenyewe na kapotea. Sisi tunataka kombe. Mwaka jana tumerudia finali. Na mwaka huu tena kombe tulikose finali. Kitu ambacho kitakuwa kiwezekani. Ile daima mbele nyuma mwiko. Forward never backward never. Mwaka jana tumekosa kombe finali. Na mwaka huu tukose tena kombe finali, inawezekana hii inaingia clean. Dada. Mwaka jana sisi tumekosa kombe finali na mtani.
Ndio ulikuwa na mtani.
Na mwaka huu tumeingia tena finali, tutalikosa tena kombe. Wewe unaweza kuamini kwa Yanga anaweza kaingia finali mara mbili akalikosa kombe katika nchi hii?
Sasa Coast yeye anasema na yeye hataki hata msimu huu uishe hajapata chochote.
Hao wametumwa.
Wametumwa tena.
Wametumwa. Hata ile mwisho mechi ya mwisho uliona walivyotumwa, lakini kilichotokea hapa nini taifa? Kama wamesimama.
Lakini kule Taifa, kule Arusha.
Sisi hatuna kokote, sisi kokote tunawapiga. Tumewapiga Mkwakwani kwao, nyumbani kwao. Sasa unasemaje? Tumewapiga nyumbani kwao, tukawapiga na tunawapiga na tutawapiga.
Na golikipa wenu ndio yule yule Jiji Jara.
Nani? Mdaka mishale yule. Protector ile.
Unafikiri anaweza akachukua golikipa bora?
Golikipa bora yule. Yule golikipa bora mpaka bado anasubiri mwaka huu.
Kuna Aishi Manula, kuna golikipa.
Yule ndo mpinzani wa Aishi Manula. Umeona bwana, yule ndo golikipa bora wa ligi yetu hii NBC, ndo golikipa bora. Mpaka sasa hivi ndo golikipa bora. Anaongoza.
Kwa hiyo hata kama kikamsheli bado nyinyi mnashinda.
Nani Msheli, si ndo unaona mwenyewe hajataka tu amembania. Msheli tena na nini? Clean sheet ngapi Msheli? Mpaka dakika hii. Ana clean sheet ngapi?
Karibia takriban 11.
Sasa nani mwingine golikipa anafuata? Sisi bado profile letu kubwa tu kwa Coast. Profile letu kubwa kwa Coast. Sisi tunawataka waje. Huo muda ufike tuone. Dakika 45 tunamaliza mechi. Shughuli hamna.
Mtani anasema yeye kashazoea kimataifa, lakini we ikianza ile preliminary stage unapigwa nje na ndani kama kawaida umetoka.
Kwani wao nao walitoka vile vile kama sisi. Wao wamesahau. Huko walikuangukia ndo walikokuwa wamepanga wale. Wale wameingia katika ligi ya mabingwa. Pigwa mechi moja nje ndani na Galaxy wametoka. Wameangukia shirikisho. Tena wameenda kwa Best Luisa. Sasa sisi na wao si sawa sawa tu. Sasa wao mwaka huu watasema wamefaulu wale.
Lakini wanasajili vyuma na wao wanajiandaa.
Viko wapi hivyo vyuma?
Si kina Moses Phiri, kina Sinza Mazoto.
Yule nani wanamgombea beki kutoka Coast yule anakwenda naye Big Steel, Big Singida Big Star na wao wanamtaka. Tujaona au kina Muilu ndio wachezaji wenyewe waliosajiliwa. Manula huyo hapo mpaka leo hajasajili mkataba Manula. Na wakishangaa anaondoka Azam. Tajiri Yusufu ashafungua pochi.
Tia maji, tia maji.
Hey, wewe unaona kila beki unaongoza tumeshindwa. Kocha wa makipa anaondoka South Africa.
Wameongea wenyewe hadharani, sisi tumemshindwa yule bwana, malipo tumeshindana naye. Sasa kuna nini tena?
Wamesema wamepata ofa huko Orlando ndio maana.
Na juzi wanakwambia vikao vyetu tumemaliza tofauti, wana tofauti gani? Wewe ushaona bundi kashatua barazani, yule anaenda barazani bundi.
Na za ndani tunasikia madam watu watakamng'oe pale si
Washapotea. Nyama ashapotea, ana lake mwaka huu. Sisi tunarudi kwenye ufalme wote. Return of Champions. Maneno yale sio yale, yani maneno yako sahihi. Sisi ndo tunarudi na ndo wenye kombe hili mara 28. Nani anataka? Afrika Mashariki na Kati, nani mwenye chukua kombe la timu yao mara 28? Nani? Tofauti na Yanga Afrika.
na Aziz Ki wa kwenu.
Ligi. Si umeona maneno haya, yuko ndani ya nyumba Aziz Ki. Yaani shughuli wanayo. Dada, shughuli wanayo hao. Tunawataka wakae pamoja huko waje.
Shughuli wanayo. Na ngao ya hisani mnaweza mkakutana nao.
Nani yetu sisi kila kitu. Tunakutana nao ngao za hisani na tunawataka. Kwanza wako wapi? Unaona hii jezi rangi ya bendera ya nani ya Ganga Kienyeji, unaona hapa jezi?
Wapo.
Iko wapi? Iko wapi hiyo jezi? Iko wapi jezi? Siko kabatini, iko wapi jezi? Inaonekana jezi hapa. Hiyo bendera ya Maruani, manake jekundu na nyeupe, jekundu na nyeupe bendera ya Maruani, unajua waganga ndio wanaweka bendera kama zile. Iko wapi hiyo bendera hiyo ya Maruani? Iko wapi?
Bwana,
Waje hapa, wako wapi?
asante sana. Hawa ni wadau wa kijiwe hapa kwa maeneo ya Mbagala rangi tatu, stendi hapa, stendi ya mabasi. Umeona kama hivyo wanavyoongea. Leo ni mchezo kati ya Coastal Union akicheza na Yanga pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. La mashabiki wa Yanga wao wamesema wanachukua, hawezi kukubali. Msimu uliopita walikuwa na mtani, mtani akachukua, lakini pia huku Coast wao wanasema leo watamwaibisha mtu mzima. Hii ni J&R Mtita TV, tukutane, tutaungana na wenzetu baadaye ambao wao wapo katika uwanja huo wa Sheikh Amri Abeid. Mimi ni Furaha Mimosa, nyuma ya kamera ni Director Wilvin. Hii ni J&R Mtita TV, usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook. Tunadhaminiwa na J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanapatikana maeneo ya Buguruni, Lozana, Mtoni, Mtongani, Temeke, Sudani, Mikwambe pamoja na Kibada. Tunasema asante.